Ameacha kupika gongo, watoto wake wote wameharibika wote, hakuna hata mmoja mtoto ambaye kidogo amekuwa nafuu, wote wameharibika. Mabinti wamezalia hapo, vijana wamekuwa wavuta bangi, wanakula pombe mpaka wanajinyea. Yule mama anatafuta msaada wa maombi. Siku moja akaenda kwa mtumishi, mtumishi akamwambia hivi, nenda katubie ile dhambi uliyokuwa unaifanya, kwa sababu kile ulichopanda ndicho unakivuna leo. Kama uliwapa watoto wa wenzako gongo, wakanywa, wakalewa, wakajinyea, wakafa na maukimwi na nini, sasa unataka wakwako waweje? Akamwambia nenda kaombe toba na rehema, na hiyo toba inakuhusu wewe, kwa sababu kuna muda alikuwa anaambiwa acha, hataki. Mimi nikiacha nitakula nini? Jamani, kwani gongo ndio sehemu yako ya maisha? Halo, sema apandacho mtu ndicho atakacho. Tuliona ardhi ina kitabu. Leo tumeenda kwenye faida, lakini kesho tutaendelea kuona madhara. Sema amina. Madhara ni kama tuliambiwa kidogo, lakini kesho tutaona madhara. Hebu soma hiyo Malaki 3:7, 11 mpaka 13 tuweze kumalizia. Tunaangalia tabia za ardhi, lakini ni vitu gani ukivifanya kwenye ardhi, ardhi inafunga. Tukaona ya kwamba ni hivyo vitu ambavyo nilikuwa naendelea kuvifundisha, lakini hapa nikaendelea kukufundisha faida. Tumeona tunapokataa kutoa zaka na malimbuko, tunagusa kitakatifu cha Mungu, tunagusa madhabahu ya Mungu, tunageuka sisi kuwa Mungu. Yaani tunatoa nafasi ya Mungu alafu tunakaa sisi wenyewe. Tunamtoa Mungu kwenye nafasi yake alafu tunakaa sisi. Lakini tukaona faida unapoanza sasa kusimama kwenye kanuni za Mungu. Tukaanza kusimama kwenye kanuni za Mungu, tumeona faida kama nani. Amen. Ziko faida nyingi, lakini kufuatana na muda wangu wa hii semina nadhani utakuwa ninamalizia. Amen. Sasa tusome Malaki 3:7, 11 mpaka 13. Anasema hii faida, Mungu atakupa wazo la kukufanikisha. Unapotoa zaka unapata wazo la kukuelekeza nini cha kufanya. Lazima tumuulize Mungu, tunataka kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome, naomba usome na wewe.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema
tokea siku za baba zenu mligeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, maagizo yangu.
ndiyo, mkayaacha nini? Sema unapoanza unapata maagizo. Sema unapata maagizo. Unapoanza kusimama kwenye kanuni, Mungu anakupa maagizo nini ufanye. Usiache. Unapoanza sasa, nimekupa ushuhuda wangu. Mimi nilianza, nilichukua maamuzi magumu sana. Nilichukua maamuzi, nikamwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Na baba yangu anasemaga, mwanangu huyu yeye fungu lake analifikishaga mpaka ofisini. Mpaka wapi? Pandia huko huko juu. Siweki hata M-Pesa, napeleka huko ili nikimpa aachilie baraka na wewe uzipokee.
Amen.
Amen.
Amen. Wala hamkuyashika.
Wala hakuyashika, nirudieni mimi, nanyi nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
wala hataharibu mazao, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri,
Na mataifa
Pendeza sana.
Mungu anataka tupendeze.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anasema tutakurudia. Ndio maana nimekuambia nenda uanze. Kama ulikuwa unaendelea, anza. Kama ulikuwa labda umefika katikati ukakwama, endelea. Kama ulikuwa hujachukua maamuzi, chukua maamuzi. Kuna bwana mmoja alitoka hapa, wakamwambia Moshi kuna nabii mzuri sana. Yule nabii ukifika, yani mambo yako yote saa hiyo hiyo yanafanikiwa. Alipofika kwa yule nabii, akaenda washa gari, akaenda mpaka Moshi, akutana na nabii. Nabii akamuuliza, ninaona una watoto 8. Akasema nina watoto wawili wa nje. Yeye nabii akasema mimi nimeona 8 kwa sababu wale 8 ndio wa mke wako. Wale wawili labda walikuwa ni wa ujanani. Yeye akajiongezea wengine wangapi? Wawili. Wakafika wangapi? Akamwambia hivi, nenda katafute, kalete sadaka kuanzia umri wa mtoto alipozaliwa mpaka ule umri ambao amefikia. Mtoto wake wa kwanza mkubwa ana miaka 49. Ana miaka mingapi? 49, huyo wa kwanza. Kwa hiyo akamwambia nenda ulete sadaka tangu amezaliwa. Na kila mtoto angalia umri wake ndio ulete hizo sadaka. Sasa nabii, nikishaleta inakuwaje? Akasema wewe nenda ufanye hivyo kama nilivyokuambia. Sasa akaenda mahali kutafuta ushauri. Alipoenda kutafuta ushauri wakamwambia, si wale manabii wanaopiga hela, chana naye bwana. Akaenda kwa mwingine, huyu mwingine akamwambia kama ni nabii wa kweli na amekwambia nenda, kwa sababu akina Isaya wapo, akina Yeremia wapo. Kama sio nabii wa kweli, naomba uachane na hicho kitu, utajipalia mkaa. Wewe fikiria, kuanzia mtoto anazaliwa, maana yake mwezi unaanza wiki au siku, unaanza nini? Siku. Kutoka kwenye siku mpaka miaka 40 na ngapi? Na ana watoto wangapi? 10. Sasa niambie, anapeleka mamilioni mangapi? Akarudi kwa nabii akasema, nabii, nimesikia ujumbe wako ni mzuri, lakini